Yote ile na alaaniwe. Kwa sababu gani? Alitaka ule msingi ambao aliupata kwa Kristo Yesu uendelee kusimama. Hiyo ndiyo hekima ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Wakorintho tena, ukisoma hii sura ya 6 yote, Bwana Yesu asifiwe, anasema, nitasoma tu mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kuisoma kwa muda wako. Anasema hivi, bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo tunapotembea kama mwili wa Kristo ama tunaposimama na kuhubiri ile injili ya kweli, tunatakiwa tusiwe na hati yoyote ya mashtaka ndani yetu, wala tusiwe na namna yoyote ambayo mimi ninaweza nikamshtaki mwingine ama mwingine anaweza akanishtaki kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa anasema mnashtakiana mbele hata ya watu wasioamini. Lakini leo hii sisi tunakiuka ili neno la Mungu kwa kushtakiana hata wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Paulo alikemea, akasema haya mambo ya kushtakiana hayo ndio giza mnaingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mnachafua mioyo. Ina maana mimi nikiwa na shtaka na mwingine, hata tunapokuja katika kusanyiko bado nitakuwa nimembeba yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nasikia tena mnashtakiana. Kwa hiyo aliona tayari giza linaingia ndani ya nini? Ya kanisa. Lakini kwa sababu alijua ni injili gani aliyoibeba, akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadumu katika kuwafundisha ili waifahamu kweli kwamba ni namna gani wanatakiwa waijue ile hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona tukiwa katika hali ya ubinadamu hatuwezi hata kumwambia mtu kwa habari ya dhambi, lakini tunaposimama katika ile hekima ya kweli ya Mungu, ndipo Roho Mtakatifu anatuwezesha sisi kuweza kumwambia mtu kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana, ili moyo wake uweze kugeuzwa na kutengenezwa. Kwa hiyo anasema nasikia mnashtakiana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeambiwa sitakiwi kuwa na radhi na mtu yoyote, yaani natakiwa niwe mtumishi ambaye sina nini, sina kitu chochote ndani yangu. Ninapomtazama mtumishi wa Mungu ninaiona nafsi yangu, ninapomtazama mwingine namuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitendo kile cha kushtakiana, unaweza kusema kwamba sijaenda kupeleka ili shtaka kwa askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho wa Mungu anajua ya kwamba ujumbe huu umemshtaki mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema habari za mashtaka achaneni nazo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi mstari wa 5 hapa, nirudi kidogo hapa juu. Anasema hivi, nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kutaka kukata maneno ya ndugu zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ndani yenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima? Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ataweza kuondoa yale mashtaka ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kusimama mahali palipobomoka na kuwapatanisha hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona injili ya Mtume Paulo ilibeba kwa habari ya kuchoma mioyo ya watu, kwa sababu aliposimama katika kuambia watu ukweli, watu walipokea badiliko halisi. Ililenga ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ililenga ukombozi. Hiyo ndiyo hekima ya kweli kutoka juu, ambayo kila mmoja mmoja kama mtumishi wa Mungu anatakiwa atembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kitu tena kingine cha tatu, anasema kwa habari ya uweza wa kubadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza wa kuachilia badiliko jipya. Tumeona ndani ya mioyo waliweza kuachiliwa badiliko jipya kwa kupitia neno, ambapo tulimwona Mtume Petro, lakini pia tukamwona Mtume Paulo akikemea dhambi kwenye Wakorintho hii wa kwanza sura ya 5 mpaka ya 6. Lakini pia Tunaona tena kwa habari ya nini? Kwa habari ya kubadilisha maisha. Anasema hivi katika Korinto hii sura ya kwanza, tunarudi sura ya kwanza na huu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 26, anasema hivi, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, anasema Wakorintho wa kwanza, anasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna uweza wa kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu alivichagua vinyonge vya dunia kwa ajili ya kuviaibisha vile ambavyo vilionekana vimefanyaje, vimetimilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu anabadilisha vitu vinyonge hata katika maisha yetu ya kila siku. Vile ambavyo hatuvizania kwamba vinaweza vikabeba ule utukufu wa Mungu, ndivyo Mungu anavitumia ili aviaibishe vile ambavyo viko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa bali kwa yeye ninyi nyote mmepata kuwa katika Kristo, mmefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Hiyo ndio injili ambayo tunataka tufanyaje? Tutembee nayo, ya haki, utakatifu na ukombozi. Kama injili itashindwa kuwabadilisha watu mioyo yao na kutengeneza maswali ndani ya mioyo yao, hiyo sio injili ile ambayo tumeachiwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nitahubiri injili yoyote ambayo italeta maswali ndani ya ufahamu wa mtu, ndani ya mioyo ya mtu, tayari hiyo sio injili ambayo ya Kristo Yesu aliyoiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika Matendo 4 mstari wa 13, Matendo 4:13, 14. Neno la Bwana linasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastajabia, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na walipomwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa injili imebeba uweza wa kubadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hii Matendo hii sura ya 4 yote, unaona kwa habari ya yule mtu kiwete ambaye aliponywa na Petro pamoja na Yohana. Walikuwa wakienda katika utaratibu wa ibada. Walipomkuta katika ule mlango mzuri, walimtamkia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamponya kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Tunaona watu wa mji ule walistaajabia, wakasema ilikuwaje? Ukisoma kwanza hapo mstari wa 12, Neno la Bwana linasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona baada ya kuona ile nguvu ya Mungu ambayo imetumika kupitia yule mtu kutamkiwa kwamba nyanyuka, Bwana Yesu asifiwe sana, tunaona ya kwamba walitaka kujua hiyo nguvu imetokana na nini, huo uwezo umetoka wapi? Ndipo walipoachilia jibu ya kwamba katika wokovu hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la nani? Zaidi ya jina la Yesu Kristo. Nao walipoona hayo matendo walistaajabu, wakasema ya kwamba mbona watu hawa tunajua kabisa hawana elimu, lakini hawakujua ya kwamba kulikuwa kuna uweza wa Mungu pamoja na uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao uliwawezesha kutamka lile neno na likawa, hata huyo mtu akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona injili ambayo imebeba uweza wa kubadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena ni injili ambayo inaleta utakatifu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni injili ya Kristo Yesu ndiyo inayoleta utakatifu ndani ya mtu. Kadri mtu anaposikia ile injili yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, ndipo anapoendelea kupokea mafundisho na kuyaishi na kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo anapopata kumjua Mungu wa kweli, na anapoanza kumjua Mungu wa kweli, hiyo ndiyo hekima itokayo juu, hiyo ndiyo hekima ya kweli kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wamjue yule Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi simjui Mungu ninapoketi katika mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapochoma moyo na kuamua kugeuza maisha yangu na kuambia kwamba nimemgeukia Kristo Yesu, nini natakiwa nitafute? Natakiwa nitafute hekima ya kweli ambayo inatoka katika neno la Mungu, inatoka katika mafundisho ya hekima ya Mungu ambayo itanijulisha ya kwamba Mungu wangu ni mtakatifu, na kwa sababu Mungu wangu ni mtakatifu, kumbe mimi natakiwa niishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni uwezo uletao utakatifu kwa mtu asikiaye kupitia nini? Kupitia neno la Mungu. Hiyo ndiyo injili ya kweli, ndiyo hekima ya kweli itokayo wapi? Itokayo juu mbinguni, ambayo ndiyo waliibeba mitume na hata sasa wanaendelea kuibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa wanaendelea kuidhihirisha hiyo injili ya kweli. Injili yoyote isiyohusu utakatifu, hiyo sio injili ya Kristo Yesu. Isiyohusu dhambi, isiyohusu hukumu, isiyohusu kumfundisha mtu kuyajua mapenzi ya Mungu, hiyo sio injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Mtume Paulo pamoja na mitume wengine walitembea katika injili ya Kristo Yesu, wakishuhudia kwa habari ya ukombozi, kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Ndivyo hivyo sisi watoto wa Mungu sasa hivi tunatakiwa tutembee vivyo hivyo hata katika mafundisho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nguvu ya Mungu inayodhihirishwa katika ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inadhihirishwa katika ishara na maajabu. Anasema tena tukaangalia katika Matendo 2:29-33. 29, Matendo sura ya pili 29 mpaka 33 anasema waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yeye mwenyewe alitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, Ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki namna kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akielezea kwa habari ya ishara ya Roho Mtakatifu ambayo aliwaachilia ule uvuvio baada ya kuketi pamoja ile siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba nguvu za Mungu zinadhihirishwa kwa ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Matendo tena 4:29-30 anasemaje? Matendo 4:29-30 anasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mitume walitembea katika ile nguvu ya udhihirisho kwa ishara pamoja na maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hivyo vitu vyote viko ndani yao, na unapokaa katika msingi wa mtume uwe na uhakika ya kwamba utapokea kile kitu ambacho ni injili ya kweli ambayo itakuwezesha wewe kutembea na kumjua Mungu wa kweli na kusimama katika hiyo hekima ya kweli isiyogoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya kweli ambayo imebeba nguvu ya ukombozi, haki, utakatifu na hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa nini tumejifunza? Tunajifunza kwa habari ya injili aliyotembea nayo Paulo ama ambayo ametembea nayo mitume, ili na sisi tutembee katika hizo nyayo, ili ule udhihirisho wa kimbingu utembee na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo hekima ya kweli. Kwa hivyo tunaona mitume walitembea katika neno, walitembea katika kugusa moyo wa Mungu, na walikuwepo pia katika ishara na maajabu. Hivyo vitu vyote vilikuwepo ndani yao. Na ndivyo hivyo sisi watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu ambao tumepata neema ya kuendelea kusikiliza hiyo hekima ya kweli, tunatakiwa tufate namna ya ambavyo walitembea mitume hao katika ile injili ya Kristo Yesu ambayo haijagoshiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema haya, nimshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Tukaingia katika kuomba, tumwombe Mungu aendelee kutuweka katika ule msingi wa mitume, katika ule msingi wa baba yetu, ili tuweze kutembea sawa sawa na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kutembea sawa sawa na yale mafuta ambayo tumeachiliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hayuko kimwili, bali kiroho tunakuwepo naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kusema haya, nimshukuru Mungu na tukaombe kwa ajili ya hii hekima ya Mungu. Hii sasa ni roho ya hekima, ili tuweze kuendelea kujifunza kupitia hayo mafundisho. Baada ya hapo, tutamwachia kiongozi aendelee na maombi mengine. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kusema nasi kwa habari ya hekima yako ya kweli. Tumetambua ya kwamba sisi hatuwezi kudhihirisha ile injili ya kweli isipokuwa tumeipokea kutoka kwako, isipokuwa tumeipokea kutoka kwa wale ambao umewaachia hiyo hekima, ambao ni mitume wetu, ambao ndio baba zetu wa kiroho, ambao ndio wanaachilia mafuta kwa ajili ya sisi kutembea. Baba, tunaomba hiyo neema ikaendelee kutosha katikati yetu. Kila siku tunapoendelea kusikia hekima yako Baba, tukazidi kukua sawasawa na kile kimo ambacho umekusudia, e Bwana, Sawasawa na mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunasema asante kupitia neno hili, acha likaendelee kutuamsha ili tuzidi kutembea katika ule msingi ambao Bwana umeukusudia sawasawa na mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, nimeomba na kuamini.